Na ombi letu lile lile la kuwaondoa wadhamini, mdhamini yoyote na mashahidi zake wa uongo, tunakwenda kuwaondoa, lakini tutasimama na Zaburi sura ya 27 mstari wa 12, anasema usinitie katika nia ya watesi wangu. Ndo kitu ambacho tutaenda kumwambia Mungu, asitutie katika nia yao. Nia ya mdhamini ni mauti, nia ya mdhamini ni kutuharibu. Tumesoma katika ile Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 19, sorry, Wafalme wa Kwanza 21:13, tunaona kabisa Nabothi alishtumiwa kwa uongo na alikufa, lakini dhumuni la yule mdhamini wa kifo cha Nabothi ilikuwa ni shamba. Kwa hiyo kila mdhamini ana kusudi lake, ana kusudio lake. Kwa hiyo rafiki mzuri wa maombi, tutakwenda kusimama na hii Zaburi ya 27 mstari wa 12, anasema usinitie katika nia ya watesi wangu. Nia ya mtesi ni nini? Nia ya mdhamini ni nini? Nia ya watu wa uongo ni nini? Mungu na asitutie katika nia zao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pia tutasimama na Mithali 19 mstari wa 5. Mithali 19 mstari wa 5 anasema shahidi wa uongo akosi ataadhibiwa, wala asemaye uongo hataokoka. Mstari wa Mithali 19 mstari wa 9 anasema shahidi wa uongo akosi ataadhibiwa, naye asemaye uongo ataangamia. Kwa hiyo kwa nini tunasimama na hii mithali? Tunaenda kumwambia Mungu asiwaokoe. Ehe. Asiokolewe, asiokolewe huyo mtu, asiokolewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Asiokolewe yoyote aliyekubali kusema uongo ili mtu aingie kwenye mauti, ili mtu apite kwenye mauti, asiokolewe. Na mstari wa 9 anasema ataangamia. Kwa hiyo tutamruhusu malaika wa Bwana akawaangamize kila msema uongo na aliyemtuma, kila msema uongo na aliyemtuma, malaika wa Bwana na akamwangamize. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia tutasimama na Isaya sura ya 8 mstari wa 10, anasema fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika, semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Kwa hiyo rafiki mzuri wa maombi, shauri lolote ambalo lilipelekwa na huyo mdhamini na mashahidi wa uongo leo likabatilike, likabatilike. Bwana Yesu apewe sifa sana. Shauri lolote ambalo kuna mtu amekusemea uongo ili tu mauti iingie kwenye biashara yako, iingie kwenye kazi yako, iingie kwenye ndoa yako, iingie kwa watoto wako, iingie kwenye elimu zao, iingie kwenye maendeleo yako, iingie kwenye afya yako, hatua zako. Shahidi yoyote yule aliyeweka uongo wake, akasema neno lake na akajiapiza, akatamka vya kutamka, rafiki mzuri wa maombi, shauri lake halitatimilika bali litabatilika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watafanya mashauri kwa pamoja lakini hayatatimia, na yale yaliyotimia tunayaondoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yale ambayo yameshatimia, yameshafanyika, yameleta uharibifu, tunayaondoa, na ambayo ya bado hayajafanyika yakaba
Rapatata na mauzota kata yekete rekojede bokozoto rapatia na magaya repokoriono soto rapasheke de koriaka aleliga damoto koroza taya. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, jede bakapa tayo rokozoto tokoria na makata yekezeda blajede rakata yena makoria ropokozote kadabakaya rekabadia na kozotoria rapaya kakika yanandataya Baba jedide Jekete lekozuta kadia na makaya. Baba, kuna watu Bwana wameapa kwenye maisha yetu ya kwamba watakuwa wadhamini wa maisha yetu, wanadhamini maisha yetu kwa ubaya, wanadhamini maisha yetu kwa hila, wanadhamini kesho zetu kwa hila, wanadhamini vitu vyetu kwa hila. Wamekuja kwa hila Bwana, kama vile Jezebeli alivyomfanyia Nabothi. Wamekuja kwa sirisiri Bwana, wametuma watu wao ya kwamba waje kutushitaki, kama vile Yesu ambavyo shetani Alikaa nyuma yake, alitaka kuzuia utumishi wake, na akawa akiwatumia makuhani, alikuwa akiwatumia walimu, alikuwa akiwatumia watu wa dini ili kumpinga, ili kumrudisha nyuma, na ndio maana wakawa wanamzulia uongo usiku na mchana. Ayeka pataya ropozo kotoria na maya, wakafanikiwa kununua nafsi ya Rekotoshaya bakika dabaya, na wakafanikiwa Bwana, wakanunua nafsi ya Yuda ili tu kupinga kile cha kwake. Walidhamini lile pambano, na ndio maana wakampa na pesa. Baba, katika maisha yetu wapo watu wamesimama kama kina Yuda, wapo watu wamekubali kusimama upande wa Yuda ili kutupoteza, kutuletea mauti kwenye maisha, kutuletea mauti kwenye biashara, kutuletea mauti kwenye kazi, kutuletea mauti. E Bwana, kila mauti iliyoletwa na Yuda, kila mauti iliyoingizwa na Yuda, kila mauti iliyoingizwa e Bwana na mashahidi wa uongo walioandaliwa na Jezebeli, Baba tunaiondoa. Kila mdhamini Bwana aliyesimamia mauti kwenye maisha yetu, aliyeweka mpambano, aliyekubali Bwana akasimama na akairuhusu mauti, akatumia mashahidi wa uongo ili tupigwe, ili tupotee, ili tufutike. Baba, usiku wa leo, kila shahidi wa uongo aliyesimama upande wetu kuharibu maisha yetu leo, e Bwana, na akaondolewe. Kila shahidi wa uongo aliyesimama Bwana kuharibu maisha yetu, sawa sawa na ile Mithali 19:9, e Bwana, na akapigwe, akang'olewe na akaondolewe. Rapata jeta ulia kamana jede ikalia na makoshata eyakabazokoto ikoliodokozokoto ekadama yapakata. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana waangamize leo, mwangamize mdhamini, angamiza nguvu zake, angamiza kiti chake, angamiza watu wake, angamiza watu wanaompa sapoti, kila sadaka inayomsimamisha, kila miungu, nguvu za kipepo zinazomsimamisha eyakapaduza eshotokoropa ikalia na makatata eyokopoza eshedekabaya urapapa. E Bwana, kila mdhamini Jehova aliyedhamini matumbo ya wanawake, ya kwamba wasizae, ya kwamba watoto wasiingie, ya kwamba wasiwe na uzazi, neno lako lasema hakuna mwenye kuharibu mimba wala atayekuwa tasa. Baba, huyu mdhamini amekamata matumbo ya wanawake, amekamata matumbo ya uzao. Baba, leo ingilia kati kila hila iliyofanyika, kila hila aliyoiachilia, kila hila aliyoitupa kwenye matumbo ya wanawake, tunairuhusu damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu leo, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu leo, pita kwenye matumbo, ondoa Bwana kila uharibifu uliowekwa na mdhamini, kila uharibifu uliofanywa na mdhamini na mashahidi wake wa uongo. Damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu leo pita kwenye matumbo yao. Wameshika matumbo yao kwa imani Bwana, wakijua ya kwamba kazi ya mdhamini inaharibiwa. Kila kazi ya mdhamini iliyofanyika kwenye matumbo, kila kazi ya mdhamini iliyoachiliwa kwenye matumbo, damu ya mwana kondoo yapata papa reka wapashededeketa yeshedede makuria kapa yokozoto kalemandosha yekapukariata yekozoto koriokoto ikariana makapakapa yeshedededendadadakata oriokoza. Damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu leo, damu ya mwana kondoo, kila kazi ya mdhamini iliyoingia kwa siri na ikaleta mauti kwenye mirija yao, kwenye miji ya mimba, kwenye mayai yao, damu ya Yesu ingilia kati, ingilia kati leo yakabadoshedeta ikolionamokozogoto. Damu ya Yesu leo ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati yakabo yopatata ikalianabako, pita kwenye matumbo, kila kazi ya mdhamini, kila tamko la mdhamini, kila tamko la mdhamini lililowekwa kwenye hilo tumbo, lililowekwa kwenye hilo tumbo, damu ya Yesu leo tunaondoa kila uongo uliowekwa kwenye matumbo, uongo uliotumiwa na madaktari, uongo uliotumiwa na Na vipimo, wamedanganywa kwenye vipimo, wamedanganywa na madaktari. E Bwana, ingilia kati leo, kila uongo, kila uongo, kila uongo uliowekwa na mdhamini eyakabado urapakasha eshededededa, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu leo, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu leo, damu ya mwana kondoo, padekozota ikaliana makopa yozoto koriapa kelena mando rokopojeta yekendozoko ikanambanda yekepakuria rosotokopa, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu ikaloshededa ikoriokozeda ikaliana makosheda eyakabado oriakabadiata ekebotojoto, damu ya mwana kondoo, pita leo, pita, pita na uondoe kila mauti iliyotengenezwa na Jezebeli, kila mauti e Bwana iliyowekwa na Jezebeli, damu ya mwana kondoo ikaondoke Bwana kwenye uchumi wao. Tazama, Jezebeli amekula pesa zao ikamandoko
Liko zakato.
lekobiata yekoshika na bakaba opokozodirida ikoliana makabia kabata yeshededededendakadokozoto okoropa yekaliana kashita eyakabadaba, kila uharibifu, kila uharibifu kwani uchumi wao uliofanywa na Jezebeli, uliowekwa na Jezebeli, eyakabaguda eyakamanduka eyakabashika eyokoboroba eyabadibadababa oshededa raka ikolionomkozo. Baba, kila udhamini uliotendeka ili kuharibu kazi zao, damu ya mwana kondoo Baba yangu kalejota kalepata yokozototo, kila udhamini uliothaminiwa, kila mdhamini uliachilia ubaya, ukaiachilia mauti, ukawatuma na mashahidi wa uongo waharibu biashara zetu, waharibu kazi zetu, waharibu mipango yetu, waharibu vyanzo vya uchumi, kila mdhamini e Bwana yokotesherebata ikolionomokozototo eyakaba kalaba, kila nguvu iliyoachiliwa na mdhamini, kila nguvu ya mauti iliyoachiliwa na mdhamini, leo tunaiondoa. Kila mauti kwenye uchumi, kila mauti kwenye vyanzo vya uchumi, kila mauti, kila mauti leo tunaiondoa, leo tunaitoa, leo tunaiondoa, leo tunaitoa hiyo mauti Bwana. Kalabayo kalemaza eshedededa ukaliana makaba eyadabodo urapaka eshedededa ukayenemozo eshedededako yapakanyada, kila mauti iliyoachiliwa kwenye uchumi, damu ya mwana kondoo leo na uondoe. Tunaondoa Bwana kila udhalimu uliowekwa na yule mdhamini na mashahidi wa uongo kwenye uchumi wetu, kila matamko yao, kila uongo wao leo tunauondoa. Malaika wa Bwana, fyeka hao watu, kila muongo mkandamize kalozoto, kila muongo aliharibu uchumi wetu, kila huyo muongo aliharibu uchumi wetu na mdhamini wake, malaika fyeka, fyekelea mbali, wafyeke leo. Malaika wa Bwana uliyemsaidia Hezekia katika ule usiku akawapiga Waashuru, ndio malaika yule yule tunayekuita leo, malaika wa Bwana leo tusaidie, saidia hapa malaika wa Bwana leo tusaidie, kila mdhalimu wa siri, kila mdhalimu wa uongo, kila mdhalimu Bwana naja baba, kila mdhamini huyo na udhalimu wake, kila mdhamini na udhalimu wake, na waongo wenzie na watendakazi wenzie, leo wakaribiwe. Malaika fyeka, fyekelea mbali malaika weye, malaika yule uliyewapambania wana wa Israeli katika kutoka kwa Farao, ule usiku ulipiga wazaliwa wa kwanza, nasi tunakuruhusu leo, piga kila mdhamini leo, ukampige na ukamtoe, ukampige na ukamtoe, na waongo wenzie ukawatoe, ukawaondoe kwenye uchumi wetu, kwenye pesa zetu, vyanzo vya uchumi, kwenye biashara, kwenye makampuni, kwenye hayo mashimo, kwenye hayo madini, kwenye huo Utalii kwenye hizo hoteli leo ukamtoe. Ayapa, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana leo ondoa. Usiku huu tunakuita kwenye lango la saa 9. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, epakadiapa eyogoro, pita leo kwa kila mdhamini na dawa zake na watu wake, wakuu wake, wachawi wenzie, waganga wake, pita pando kata ikoriokozoto. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, pita leo, pita, pita leo, pita, pita leo, pita, pita leo, pita. Malaika wa Bwana yeshededeya ukaliadaza yeshokoto ikanambanda kalepozoto. Malaika wa Bwana, kila mdhamini, kila mdhamini, mdhamini mganga, huyo mdhamini mganga aliyeapa ya kwamba uchumi utaharibika, aliyeapa ya kwamba atatuharibu, hatutapata hata pesa. Leo ingilia kati, malaika wa Bwana, fyeka huyo mganga na uganga wake na vitunguli vyake na vimajini vyake na vishetani vyake, fyeka vibongo vyake, fyeka vioo vyake, ukapata. Malaika wa Bwana, piga waganga, piga waganga, piga na uganga wao. Malaika wa Bwana, washirikina wote, wachawi wote, leo wapige kila mchawi aliyedhamini kuumia kwangu, kila mchawi aliyedhamini anguko langu, kila mchawi aliyedhamini kupoteza kwangu, kila mchawi Baba leo, na wale washirikina na ushirikina wao Baba leo wapige. Malaika wa Bwana, piga waondoe na madhara yao na tunguli zao na maneno yao na manuizo yao na madawa yao na application zao, piga waondoe, piga waondoe, piga na uotoe. Wewe joka, wewe joka uliyedhamini uharibifu kwenye nyumba yangu, uharibifu kwenye maisha yangu, uharibifu kwenye vya kwangu, leo unapigwa. Malaika piga, piga huyo nyoka, piga huyo nyoka, piga huyo nyoka, piga hilo kobra, piga hilo kobra. Kalabadosha ikaliana makopa yesedededeya koloboshenda kalebadogo yekebokoza. Kila anga, kila anga lililothamini maharibiko yangu, lililokubali uharibifu upite ili niteketee. Damu ya Yesu leo oliakadiabata, mimi ni agano tena lililo jipya kaboshodopo raka Yesu totototo, napambaniwa na agano jipya, agano jipya leo na kuamsha agano jipya. Ingia kwenye vita yangu, agano jipya leo, ingia kwenye vita yangu, piga, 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 piga agano jipya, piga waganga, piga, piga takata kajodododo, agano jipya kolosoto kamendebasha kolobiakapa kalenozoto kikanendesha kolobokota yesedededodo kolobekapa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, padozukapa kandeshikapa kondozukata kandezikatata kolovokozokota kashobokoto. Kila ajenti aliyowekwa na Jezebeli, kila ajenti e Bwana anayenichekea, kumbe kabeba uovu, kumbe kaleta uovu. Leo malaika wa Bwana fyekelea mbali. Neno linasema muongo ataangamia na anayemdhamini ataangamia. Baba leo waangamize, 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 waangamize kila mdhamini Bwana aliyekusudia kuharibu ndoa ya dada yangu yeyakadaba osokoto. Baba leo leo kila ndoa Bwana, pita wewe malaika wa Bwana, kila mdhamini na waganga wake, kila mdhamini na vikundi vyake, kila mdhamini na waongo wake, leo wapige, wapige liye mbali. Kalobozoto malaika wa Bwana eshededokoria koliamandabasha eyakabadozo malaika wa Bwana kodoshina makata kaleba shegodoto kalobozogoto malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, kila mdhamini Bwana oliokoboto anayeharibu ndoa ya watu, anayeharibu nyumba ya watu, anayeharibu amani ya watu, anayeharibu agano la watu, kila mdhamini aliye hapa ya Ndoa itaisha, ya kwamba ndoa inavunjika. Na sisi tunaapa kwa jina la Bwana, ndoa haiishi hapa, ndoa inakuwa na amani. Oliapakata kila mdhamini leo na nguvu zako na viapo vyako na sadaka zako na manuizo yako, leo unapigwa na miungu yako na mioto yako, leo unapigwa kolobo kolopo sheketa ikaliana makosa eshedededede uliagazata kila mdhamini uliye hapa ya kwamba ndoa hii lazima ivurugike, utavurugwa wewe. Malaika mvuruge yeye, vuruga yeye, vuruga huyo yeye, vuruga huyo yeye, vuruga huyo yeye. Ayabakosa yeye dedeboko lalabakata yeyokozodo oliokozita kila mdhamini aliye hapa ya kwamba oh, wanawake hawataolewa, wanaume hawataoa. Baba, imeandikwa ya kwamba tunatakiwa kuwasaidia. Sisi ni wasaidizi. Wale watendakazi wako wapi? Wale vichwa wako wapi? Baba, kila mdhamini aliyeapa ya kwamba binti huyu haolewi, binti huyu avuke hapa leo, ingilia kati leo, ingilia kati. Malaika wa Bwana, fyeka hao wadhamini, fyeka hao wadhamini na matamko yao na maneno yao na dawa zao na miungu yao, leo wafyeke na matamko walioyaweka na alama walizoziweka. Kaloshadaba, malaika wa Bwana kodoshidabata kalebozoko fyeka leo, fyeka kila mdhamini aliyeapa ya kwamba huyu havai shela, huyu havai suti. Baba koto jogoto pakedeboko zokoto keledemakajedededa kodoboshedededa eyakoriota kodosokota ikoriodabakaza. Malaika wa Bwana leo muondoshe, toa na uovu wake, toa na maneno yake, toa na ila zake, toa na nia yake. Leo muondoshe, pige muondoshe, pige na umtoe, pige na umtoe, pige na umtoe, pige na umtoe. Malaika wa Bwana, kila mdhamini aliyeapa ya kwamba lazima tuumwe, lazima tupate magonjwa ya mlipuko, leo Bwana, neno lako linasema hakuna tauni itaopita kwetu. Huyu ametokea wapi? Leo anapigwa. Kila mdhamini aliye hapa ya kwamba magonjwa lazima yaingie, Baba ni hapana, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Umesema utatusamehe maovu yetu na kutuponya magonjwa yetu. Kila mdhamini aliyedhamini ya kwamba afya zetu ziharibiwe, tuumwe figo, tuumwe kansa, tuumwe magonjwa yasiyoeleweka, leo e Bwana, mdhamini anapigwa na dawa zake na manuizo yake na alichokiapia na maapizo yake, leo anapigwa kabu kata ikalia na makosa. Kila mdhamini Bwana, oshototo oshakata yeyakalao. Baba, tunakataa sisi sio wagonjwa Baba, tunakataa, hatutaishia kwenye ugonjwa, pesa zetu hazitaishia hospitali Baba, tunakataa yeyokopozo. Kila mdhamini leo na akung'utwe, leo na apigwe, leo akung'utwe, leo na apigwe. Malaika wa Bwana, piga huyo mdhamini, piga huyo mdhamini anayecheza na afya zetu, anayecheza na presha zetu, anayecheza na mioyo yetu, anayecheza na mapafu yetu, anayecheza na utumbo wetu, leo anapigwa. Anayecheza na mgongo na kiuno, anayecheza na mifupa yetu, kila mdhamini Bwana mwenye kuharibu vya kwetu, leo akaharibiwe yeye, leo na akaharibiwe yeye, kama Jezebeli alivyoharibiwa, kama Jezebeli alivyoharibiwa. Jezebeli uliharibika wewe, ulipigwa na ukadondoka. Leo e Bwana, kila Jezebeli wasili, kila Jezebeli wa ukoo wa waziwazi, leo na akapigwe, leo na akapigwe, leo na akapigwe. Kadozogoto kanamashededa ukolionabakoso eshedededekata ikalianabakoso. Wewe Jezebeli uliyekamata duka lake, umekamata hiyo biashara, unasema hatoenda huyu, hatosogea huyu, leo unapigwa, pigwa leo, pigwa, pigwa leo, pigwa, pigwa leo, pigwa, pigwa leo, pigwa. Kandosopake kandezegedo rukodoshida kanamavobada ikalianabakoso jededekodoto kalamazoba eyakabazo eyakaliodo rokozogoto rapapapaka eyakarako. Leo unapigwa kila mdhamini uliyeweka uharibifu, uliyeweka uharibifu kwenye mifugo yake, kwenye mashamba yake, leo unapigwa. Malaika fyeka, fyeka leo, fyeka, Fyeka huyo mtu kwenye kazi yake, hapo kazini kwake umeweka uharibifu. Wewe mdhamini na waongo wako, leo mnapigwa, pigwa nyinyi, pigwa, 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 pigwa leo, pigwa. Malaika wa Bwana wasake popote wanapojificha. Huyo anajificha huyo, piga na huyo, piga, piga na huyo, piga. Kila anayejificha, anayejigeuza geuza, leo na apigwe. Kila mdhamini pigwa, pigwa wewe mdhamini uliye hapa ya kwamba utatufuta mjini, utaondoka wewe, sisi tutaendelea kuwepo. Kila mdhamini uliye hapa ya kwamba tutapotea, wewe ndio utapotea. Kodobo Ato oshenenekenana ikarianabakoshata oriakadashanana eyokosotoso kababababa kalosokoto. Kila mdhamini uliyesema ya kwamba vipawa vyetu, kalama zetu hazitaonekana, hakuna atayetuona, leo tunakuondoa na udhamini wako na waongo wako, leo tunakuondosha, leo unaondolewa. Kadeshodoko kamandeshikata kalosokototo ikarianabakopepa palapakosa kolosokoto. Kila mdhamini, kila mdhamini kutoka kuzimu, kila mdhamini kutoka kwa wakuu wa anga, wakuu wa bahari, malini spiriti zote, wakuu wa ardhi, wakuu wa sehemu mbalimbali, yakapanda nyinyi wadhamini mliokuja kwa siri, mliokuja waziwazi, leo na mpigwe, pigwa na malaika wa Bwana, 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 malaika wa Bwana, sawa sawa na Agano Jipya. Mimi sio wa kushindwa, mimi sio wa kupoteza. Alisema imekwisha, alisema imekwisha. Malaika wa Bwana, kila mdhamini, kila mdhamini leo, wewe mdhamini mwanamke, fyekwa vikono vyako, fyeka hiyo mikono, fyeka hiyo mikono. Malaika wa Bwana huyo anatuibia nguvu zetu, anaiba vya kwetu, huyo mdhamini huyo leo anapigwa. Piga huyo, piga huyo, piga, piga huyo, piga, piga huyo, piga, piga huyo, piga, piga huyo, piga. Kandamoshoto kalopozoko kila mandayo kolopokiapa, anachukua nafsi zetu, anachukua maarifa yetu, anachukua na akili zetu. Leo malaika wa Bwana, kila mdhamini anayechukua maarifa yetu, anayechukua na ufahamu wetu, leo na apigwe, leo na apigwe, leo na apigwe, leo na apigwe, leo na apigwe. Pigwa wewe mama, pigwa wewe kodoposhoto kimanamaya kura Orapa eshedededegeya. Kila mdhamini aliyeapa ya kwamba watoto wetu hawatasoma, watoto wetu hawatafika vyuo vikuu, watoto wetu hawatafika university, eyakabada. Kila mdhamini wa elimu leo unapigika. Kila mdhamini mharibifu unayeharibu elimu za watoto, unayeharibu kesho zao, unayeharibu ndoto zao, unayeharibu vipawa na karama, leo unapigwa. Pigwa wewe kaloshodo konemazaika kadoshigobo rikadabagoba konemazogoba ikoriogozo. Kila mdhamini, kila mdhamini anayezuia watoto wa wenzie wasisome, kila mdhamini anayegoma watoto wa watu wasisome, leo na apigwe. Piga leo, piga, piga leo, piga, piga leo, piga, piga kandosha kandebadoza kolobogoto rikadashenda kozievavoza jenedebokopa. Kila mauti iliyoletwa na mdhamini kwetu na kwa watoto wetu, kwetu na kwenye mali zetu, kwetu na kwenye baraka zetu, kila mauti iliyoingia eyakabadaba, leo tunaifukuza mauti. Ondoka mauti na utoke, maana imeandikwa, amemeza mauti hata milele. Mauti umemezwa, funguo za mauti anazo. Leo unaondolewa, leo unatolewa, leo unaondolewa, leo unatolewa. Pisha ndani yetu, pisha kwenye roho zetu, pisha kwenye nia zetu, pisha kwenye miili yetu, pisha kwenye malango yetu, pisha kwenye nyumba zetu, pisha kwenye baraka zetu. Kila mauti, pisha kwenye karama, pisha kwenye kipawa, pisha leo, pisha, pisha leo, pisha, pisha leo, pisha kwa huo ujenzi. Wewe mauti, una nafasi, una fungu hapa, wala una sehemu. Leo tunakuondoa, toka na mdhalimu wako, toka na udhalimu uliobeba, toka na mdhamini wako, toka.
Na waongo wako, toka na mashahidi wako. Wewe mauti, una nafasi, una nafasi kwa watoto, una nafasi kwenye afya zao, una nafasi kwenye ukuaji wao, una nafasi kwenye elimu zao, una nafasi kwenye ndoa zao, una nafasi kwa wachumba zao, una nafasi kwenye maisha yao, una nafasi kwenye uchumi wao, una nafasi kwenye vyanzo vyao vya kiuchumi, una nafasi wewe kwenye maombi, wala maono yao, wala imani yao, wala kusoma neno. Una nafasi kwenye ibada zao, una nafasi kwenye kiroho chao, una nafasi, una nafasi, una nafasi kwenye ibada. Eya kabano ruka na baya, kila mauti mauti, kila mauti mauti, tunakufukuza. Pisha na uondoke, pisha na utoke, pisha na uondoke, pisha na utoke kama Yohana leka yuko satari yakata kosekete kodi yakata kote yokoloko zoko toko toko elia dashere olia kare kae olia ramaye kae olia maye dabahai oloko olia rahai. Mauti ondoka, una fungu. Mauti ondoka, una sehemu. Mauti ondoka, una fungu, una sehemu. Alidebaya bakaya. Alifanyika mauti ili sitwe uzima. Alifanyika mauti ili sitwe uzima. Una cha kufanya mauti, huna cha kufanya kwenye maisha yake, huna cha kufanya. Ondoka, ondoka kwenye maisha yake. Una cha kufanya na uondoke. Yekedebokada bakaya ekedinenaya dededeya ukorionomokoza de bahaya oliadapata yeketenenemoshakatia. Ondoka mauti kwenye mikono yake, kwenye macho na miguu yake, ondoka kwenye masikio yake, mtu wake wa ndani, ondoka mauti, ondoka mauti, ondoka kwenye safari zake, kwenye kuvuka kwake boda, mauti ondoka kwenye hiyo visa, kwenye pasipoti yake, ondoka mauti, ondoka mauti, ondoka mauti, ondoka kwenye maendeleo, mauti ondoka, ondoka, ondoka kwenye mipango aliyokuwa nayo, mauti na uondoke. Yekadaba ekete orobosokote kwenye ilo agano la ndoa na uondoke. Oroba kaya ramba tede ya korosa tatai e kadedede nenene. Oh, mauti na uondoke kwenye mirathi yake, amezunguka kuipata hiyo mirathi, imetosha. Oh, mauti ondoka, ondoka kwenye mali yake, ondoka kwenye haki yake. Umepindisha haki mara nyingi, umepindisha haki mara nyingi. Wewe mdhalimu, wewe mdhalimu na mdhamini wewe, uliachilia udhalimu wako kwenye hii haki. Oh, leo vinaondolewa, leo vinaondolewa, leo vinaondolewa. Anaenda kuipata haki yake, anakwenda kuipata nyumba yake, anakwenda kupata mirathi yake. Leo vinaondolewa, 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 vinaondolewa kwa jina la Yesu, vinaondolewa kwa damu ya Yesu, vinaondolewa kwa jina la Yesu. Yekenemokotiedede yekenemokoriamonene oliabazakataya. Baba, usitutie katika nia ya watesi, kila nia walionayo tumeondosha mauti, lakini bado wana nia za siri. Wapo wenye nia za siri. Mungu, usituingize kwenye nia zao, usitupeleke kwenye nia zao, hata kama tutakukosea Bwana, usiruhusu kutupeleka kwenye nia zao. Daudi alisema ni heri nidondokee kwenye mikono yako, sio mikono ya wanadamu. Bwana, usitusogeze kwenye nia za watesi, usitupeleke kwenye nia za watesi. Ekadamane mashededede okorobusa leketia olia bakata ya mante oliokosoto koriana bakata eliana makashididi kizikiti. Baba, usitupeleke kwenye nia za watesi, watatucheka, watasema yuko wapi Mungu wao? Yuko wapi aliyewapambania? Yuko wapi aliyewashindia? Yuko wapi Mungu amewaacha? Baba, usitupeleke kwenye nia za watesi. Eyakata sokoto. Baba, tunakataa, tunakataa kufia kwenye mikono ya watesi, tunakataa kufia mikononi mwa wadhamini. Baba, tunakataa, tunakataa kati ya dakata ikoriomosokoto eyakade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 d Hatutafia kwenye mabaya yao, hatutafia huko Bwana. Baba, tunakataa kila nia zao leo, tunazitegua. Malaika tegua, tegua mitego yao, tegua mawindo yao, tegua mitego, kila aina mawindo, kila aina mitego waliotutegea leo ikateguliwe, leo na ikateguliwe, leo na ikateguliwe. Tegua, tegua, tegua kila mitego, teguka kila mitego, teguka kila mitego, teguka kila aina mitego walioitega kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, leo inateguliwa, leo inateguliwa, leo inateguliwa, leo inateguliwa. Kila aina mitego, kila aina mitego, kila aina mitego Baba inapakatapa oliopozodo Baba tunaiondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mitego kwenye kazi, mitego kwenye biashara, mitego kwenye ndoa, mitego kwenye elimu, mitego kwenye barabara, mitego kwenye usafiri, kila aina mitego iliyotegwa kwenye chakula, iliyotegwa kwenye vinywaji, Baba tunaiondoa. Kila aina mitego iliyotegwa kwenye kuangalia, iliyotegwa kwenye kutazama, kila aina mitego Baba tunaitegua, Baba tunaitegua, Baba tunaitegua, Baba tunategua. Ropa kadabadabayeta ikorionobokozo dodo eyakalala, kila mitego iliyowekwa na wadhalimu, iliyowekwa na wadhamini, iliyowekwa na watu waongo, leo Bwana tunaitegua, tunaitegua kwenye majira yetu, kwenye masaa yetu, kwenye miezi yetu, kwenye miaka yetu, kwenye maisha yetu. Baba tunategua kila nia hovu zilizo andaliwa Baba tunazitegua. Baba pangua, pangua, malaika pangua, juu kwa juu, pangua, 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 pangua nia zao kwenye ndoa za watu, pangua nia zao kwenye maandalizi ya harusi, pangua nia zao kwenye afya zetu, pangua nia zao, pangua, pangua, pangua. Malaika wa Bwana zipangue nia zao mbaya, kila nia mbaya panguliwa leo, kila nia mbaya panguliwa leo, kila nia mbaya panguliwa leo, kila nia mbaya panguliwa leo. Baba tunapangua, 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 tunapangua. Hii akapata nia za usiku tunazipangua, nia za mchana tunazipangua, nia za kwenye jua, mwezi na nyota Baba, za kwenye mvua, za kwenye mwanga Baba tunapangua, za kwenye mwezi, za kwenye giza, kila nia mbaya, kila nia mbaya Baba tunaitegua, haitatufika wala kutukaribia, haitatufika wala kutukaribia. Kila nia mbaya Baba tunaitegua, Baba tunaitegua, Baba tunaitegua, Baba tunaitegua. Mipango yao ya siri leo na ikateguliwe, mipango yao ya hila leo na ikateguliwe. Tegua, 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 tegua hiyo mipango, tegua hiyo mipango, tegua hiyo mipango, tegua nia zao mbaya, kila nia mbaya Baba tunazifyatua, fyatua, fyatua, malaika fyatua, fyatua nia mbaya, kila nia mbaya, fyatuka rudi kwao, fyatuka rudi kwao, fyatuka rudi kwao, fyatuka rudi kwao, fyatuka rudi kwao. Kila nia mbaya leo tunaitegua, leo tunaitegua, leo tunaitegua, leo tunaitegua. Rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekuandaa, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekuandaa. Kila nia, kila nia, rudi, rudi, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma. Wewe nia mbaya, rudi. Koropo saya Baba, kila mashauri yanayofanyika kwa siri, wanafanya mashauri Bwana, wanafanya mashauri kama vile Jezebeli alivyofanya mashauri na watu wa uongo, aliyefanya mashauri na watu wa uongo, aliyefanya mashauri na mashahidi wa uongo. Baba, kila aina ya mashauri hayatatimilika kwetu, kila aina ya mashauri yakapata mashauri yao, mashauri yao Baba, mashauri hayatatimilika. Ni kweli wamekaa vikao, ni kweli wamekubaliana katika giza lao, ni kweli wamekubaliana na waganga wao ya kwamba waachilie mabaya, lakini hayatatimilika Bwana, hayatatimilika. Tunayabatilisha.
Baba, tunabatilisha kila mashauri yao. Baba, tunayabatilisha, tunabatilisha, tunabatilisha kila mashauri yao leo. Batilika, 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 batilika. Tunabatilisha Bwana kila mashauri yao leo, tunayabatilisha, tunayabatilisha mashauri kwenye umri wetu, mashauri kwenye afya zetu, mashauri kwenye pumzi zetu, mashauri kwenye uzima wetu, mashauri kwenye kutembea kwetu, mashauri kwenye kazi zetu, mashauri kwenye biashara zetu, mashauri kwenye ndoa zetu, mashauri kwenye mahusiano yetu, mashauri kwenye maombi yetu, imani tulizonazo, kusoma kwetu neno, kila aina ya mashauri, kila aina ya mashauri leo yanabatilika. Baba, batilisha, batilisha mashauri yao, batilisha mashauri yao, batilisha mashauri yao. Tunayabatilisha kwa damu ya Yesu, tunayabatilisha kila shauri la giza, kila shauri la gizani, kila shauri la uharibifu leo tunakubatilisha, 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 tunakubatilisha kila shauri la uovu, kila shauri la uovu juu ya watoto wetu, juu ya shule zao, juu ya karama zao, juu ya ukuaji wao, juu ya maisha yao. Kila shauri la giza leo unabatilika, unabatilika. Kila shauri la giza kwenye mienendo yetu, kwenye njia zetu, kwenye maendeleo, tunapokwenda mbele, kila shauri la giza leo tunalibatilisha. Baba, tunabatilisha, Baba, tunabatilisha, Baba, tunabatilisha kila shauri la giza ili kutupoteza kwenye biashara. Baba, tunabatilisha kila shauri la giza, batilika kwa damu ya Yesu. Kila maneno Baba, wamesema maneno, wamesema maneno, wamesema maneno, wamesema maneno. Baba, tunayaondoa. Hakuna neno litakalosimama, hakuna neno litakalosimama. Kila neno Bwana tunaliondoa, kama Ayubu alivyosema, naondoa matamko yao, basi nasi tunayaondoa Bwana. Baba, tunayaondoa, tunayaondoa Baba, tunayaondoa, tunayaondoa kila maneno yao tunayaondoa, kila maneno ya mdhamini tunayaondoa, kila maneno ya hila tunayaondoa Baba, kila aina maneno kopata shetata hayatakuwa wala hayatasimama. Hakuna neno litalosimama hapa, sawa sawa na Isaya 7:7. Hakuna neno litalotimilika, hakuna neno litalotimilika. Aidha linadhaminiwa na madhabahu za nyumbani, madhabahu za asili yetu, madhabahu za baba na mama, madhabahu za watu wa kwetu, madhabahu za marafiki zetu, misingi ya kila namna, uganga wa kila namna. Baba, hakuna neno litalosimama, hata kama limetamkwa na wakuu wa wakuu. Hakuna neno litalosimama, hata kama limetamkwa na shetani mwenyewe. Hakuna neno litalosimama, hakuna neno litalotimilika juu ya marafiki wa maombi, juu ya madhabahu ya marafiki wa maombi, juu ya nyumba zetu Bwana, juu ya maendeleo yetu Bwana. Hakuna neno la uovu, hakuna shauri la uovu, hakuna nia ya uovu itakayosimama kwenye njia zetu, itakayosimama kwenye majina yetu, itakayosimama kwenye nyota zetu, itakayosimama kwenye kuamka kwetu, kwenye kulala kwetu, kwenye afya zetu, kwenye maono yetu. Baba, hakuna yekoto zapata ikoliakande zikoto shikapa yako luzuka badikanduzaka eyo kurapa. Baba, hakuna neno linasimama, hakuna neno la uovu linasimama, hakuna neno la uovu linasimama, hakuna neno la uovu litalosimama, hakuna neno la uovu litalosimama, hakuna neno la uovu litalosimama katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Oh, liakazakataya lekabadabasaya. Oh, Mungu yu pamoja nasi. Hakuna neno litakalotimilika, hakuna uovu utaotimilika. Baba, sawa sawa na Waebrania 7:22, wewe ni Bwana wa agano letu, wewe ni Bwana wa agano letu. Tunakukaribisha Bwana, sawa sawa na tulivyoondoa udhalimu wote, tulivyoondoa maneno yote, tulivyoziondoa nia zote, tulivyoondoa mauti ya Jezebeli. Baba, tumeviondoa na sasa tunakukaribisha. Neno lako linasema ya kwamba wawili wasipopatana hawawezi kutembea njia moja. Basi na sisi Bwana tunakukaribisha kwa upya. Yesu njoo, njoo ufalme wa Bwana njoo, ingia ndani yangu, ingia ndani ya rafiki wa maombi. Ufalme wa Mungu na uje, uje ndani yetu leo. Ufalme wa Bwana na uje, uje ndani yetu leo. Kila aina ufalme wa giza uliojiingiza kwa siri kwenye miili yetu, uliokaa kwa siri kwenye miili yetu, na ukangolewe na ufalme wa nuru, ukangolewe na ufalme wa Mungu.
Kila aina ya ufalme Bwana uliopo ndani yangu kwa siri, uliopo ndani yangu kwa siri, uliopo ndani yangu kwa siri, leo na ukangolewe Baba, na ukangolewe kila aina ya ufalme wa giza, kila aina ya ishara za giza zilizopo ndani yetu e Bwana, zikang'olewe na zikatolewe, zikang'olewe na zikatolewe, bali e Bwana ufalme wako na uje uingie ndani yetu. Tawala miili yetu, tawala akili zetu, tawala mienendo yetu, tawala tabia zetu, tawala e Bwana. Tunataka kufanana kama Kristo, tunataka kuenenda kama Kristo. Leo tutawale, tawala hisia zetu, tawala hatua zetu Baba, tunakukaribisha Yesu, karibu ndani yetu, fanya makao ndani yetu, Roho wako akaribie ndani yetu na afanye makao ndani yetu. Roho Mtakatifu, kaa, kaa katika hekalu lako. Mimi ni hekalu lako, rafiki wa maombi ni hekalu lako. Karibu na ukae ndani yake, karibu na ukae ndani yake, karibu na ukae ndani yake. Roho Mtakatifu, karibu kwetu, karibu, tunakukaribisha, tunakupokea, ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ukawe Bwana na kiongozi wa maisha yetu. Rapade dedebosa reko rapadi kajetete kalozo kotoya. Baba karibu, karibu, karibu Baba. Waliingiza mauti, nasi tunarudisha uzima, tunarudisha uzima, ile nguvu ya uzima. E Bwana Yesu, ulikuja kutuletea agano la uzima, ile agano la uzima, tunarudisha uzima ndani yetu, uzima kwenye maisha yetu, uzima kwenye afya zetu, uzima kwenye kazi zetu, uzima kwenye biashara zetu, uzima kwa watoto wetu na elimu zao na vipawa na karama zao na maisha yao kwa ujumla. Uzima wa Kristo ingia kwenye vyumba vya wanandoa, uzima wa Kristo ingia kwao, kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye mikono yao, kwenye mapato yao. Uzima wa Kristo na uingie kwa upya, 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 uzima wa Kristo na uingie kwa upya. Ingia kwenye nia zetu, ingia kwenye kutafakari kwetu, uzima wa Kristo ingia kwa upya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uzima wa Kristo ingia kwetu, ingia kwenye kila kitu chetu, kila aina ya uharibifu Baba umeondolewa. Sasa rejesha uzima, wewe ukuzae Baba, kuza tena maisha yetu, kuza tena majina yetu, kuza tena vipawa vyetu e Bwana, na ukatutukuze, tutukuze kwa ajili ya utukufu wako. Achilia maarifa yenye utukufu kwetu, achilia maarifa yako yenye utukufu oh Bwana, na ukatutukuze. Tukuza Bwana, tutukuze, tunyanyue tena kwa upya, tunyanyue tena kwa upya, tupe upendeleo Bwana usiokuwa wa kawaida, tupe upendeleo usiokuwa wa kawaida katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Baba, tukapendelewe tuingiapo na tutokapo Baba, na tukapendelewe, tukapendelewe mijini, tukapendelewe mashambani, kila hatua zetu zitapokanyaga Baba, na tukapendelewe, tukapendelewe isivyokuwa kawaida, tukapendelewe isivyokuwa kawaida, kama wana wa Waisraeli walivyopata upendeleo kwa wana wa Misri, basi na sisi tukapendelewe kwenye macho ya wabaya, tukapendelewe hata na wadhamini wetu na wasema uongo wote, Bwana wakatupendelee katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Baba ni asante, nuru yako na ikatuangaze. Sisi ni chumvi, sisi ni nuru Baba, sisi ni ladha. Popote tutapoingia ladha imeingia Baba. Tupe utambulisho mwema, tupe utambulisho mwema kama Kristo alivyobeba utambulisho mwema, nasi tupe utambulisho mwema kila tunapoingia, wakaone Kristo ameingia. Roho ya hekima, roho ya maarifa Baba na iende pamoja nasi. Weka hekima, weka maneno yako kwenye maneno yetu, weka maneno yako. Roho Mtakatifu, ongea wewe, sisi tutumie kama vyombo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mtakatifu, asante Mfalme wa amani. Ropaye kaya Baba, tunaliinua jina lako. Wanainama, wanainuka, wanasema mtakatifu, mtakatifu, haustahili kulinganishwa na chochote. Wema wako ni wa ajabu, wema wako Bwana ni wa ajabu, wema wako ni wa ajabu. Tumeuona wema wako kwenye maisha yetu, nasi ndio maana tunasema mtakatifu, ulimtuma mwanao wa pekee akatuokoa. Tumeokolewa kwa damu yako ya thamani, tumeokolewa kwa damu yako ya thamani. Tunaungana na watakatifu wote tukiliinua jina lako takatifu, tunasema wewe ni mtakatifu uliyetuumba kwa namna ya ajabu na ya kutisha, uliyeifanya dunia kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Mtakatifu, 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 Mungu mwenye nguvu.
Pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa Bwana. Tunaliinua jina lako takatifu, tunaileta siku ya leo. Roho wako aende pamoja nasi, wewe mdhamini mkuu nenda pamoja nasi, malaika walinzi na waende pamoja nasi popote tutapoingia na kutoka. Wengine wanakwenda kwenye interview, kazi mbalimbali, wengine wanaendelea na biashara zao, wengine wanasafiri. Damu ya Yesu kama mdhamini mkuu, endelea kuwadhamini, endelea kuwapambania, endelea kuwapigania. Usimwache hata mmoja wetu akabaki namna ile ile, usimwache hata mmoja wetu akabaki vile vile, bali ukawape kushinda na zaidi ya kushinda, ukawape kushinda, maana katika wewe ulisema imekwisha. Kama imekwisha, sisi ni washindi, na ulishinda kifo na kaburi. Baba, asante kwa maana tutakwenda kushinda na zaidi ya kushinda. Baba yangu na Mungu wangu,